Karibuni geto geto, geto letu, hakuna kufuri geto.
Naamini kabisa. Huyu sio mtoto wa kuishi kinyonge nyonge kama hivi. Alafu mimi natumia hela nyingi kwenye pombe. Sasa unaonaje tukiwa tuna hela nyingine naigawa huku, nyingine naigawa huku. Ah, hapo tunaanza kunielewa sasa. Mimi napenda ukiwa na tabasamu kama hivi. Unaona?
Oa, vipi babu, mbona unajimaliza hapo kwa mali ya mtu?
Ah, mbona unataka kujielezea bwana? Mimi ndo nimeanza vipi?
Kwa umeanza vipi? Hem, sikiza nikwambie kitu. Huyu ni shemeji yako, naomba umheshimu.
Ah, huyu ndo siku ile au?
Alafu kuwa na adabu basi.
Sasa wewe ana peti namba huyu? Eh?
Kwa nini unaniletea dharau?
Ah, sio dharau sasa. Mimi nitajueje? Mimi nimekutana naye hapo. Mimi mtoto wa kiume bwana, nimeanza kufunguka.
Sikiza nikwambie kitu. Baby, huyu ni ndugu yangu nilikwambia naishi naye. Ndio nilikoenda kuchukua funguo. Oa, shemeji yako.
Ah, nafurahi kumfahamu.
Basi.
Shemeji ujue ni mke.
Inatosha.
Okay, basi sawa.
Ah, unaenda wapi? Naomba funguo ndugu yangu.
Naona sasa mambo haya ndio nisiyotaka. Sikiliza. Huyu mimi ndo namfuga fuga.
Mimi una
Kwanza ufagii, yaani vaululu vulu ndani. Nikutandikie mimi wewe.
basi sikia basi. Mbona unaanza kunizalilisha ndugu yangu? Ah.
Au si umeanza wewe? Sasa sikiliza. Kwenye funguo taratibu tu ule ule.
Sawa.
Fanya mpango, nikupe funguo. Kama vipi? Utanikuta kule.
Ah, ngoja basi. Mambo yanatokea kwa mengi na una ncha.
Huyu ndo ndugu yangu sasa. Yaani hapo kwenye upande huu ndo ndugu yangu. Lakini siku zote asipofanya hivyo ndugu unakufa.
Ah, shika.
Unaona bwana? Sasa
Shika.
hii ndio ile ambayo nakudai, si ndio?
Wewe unanidai mimi?
Sasa wewe unakugia mara ngapi unajua? Kwanza huyu ndo wa siku ile. Au anaweza kama amebadilisha nguo.
Ah, sikia basi, vunga basi, naomba funguo, naomba funguo.
Usinikoromee bwana. Sawa, mimi nadhani tutoe funguo vile vile. Sema nini nifanye hivi? Msitumie muda mrefu bwana. Sawa dada, jitahidi. Mkimbize kimbize chap chap.
Ah, sawa.
Sawa.
Fanya mambo yako.
Mbona kama zimeongezeka sasa? Sikia. Kuna namba simu. Utakuja kweli?
Wapi?
Dada, angalia asije akakukopa. Nisikudanganya rangi.
Alafu sikia vitu vingine jiongeze babu, mbona unaniaibisha?
Ah, sasa kila siku wewe tu, kila siku wewe tu, kila siku wewe, mimi zamu yangu lini?
Leta na wewe basi.
Ah, utaona.
Ilondo geto letu.
Mama Rupa, huu ni upumbavu. Hivyo unaweza ukaniambia ulikuwa wapi?
Usafiri baba.
Usafiri gani? Yaani unatoka shuleni saa 2 usiku unakuja hapa saa 2 usiku. Wewe si nakupa nani nauli ya mwendo kasi wewe? Haya, usafiri gani urokosa wewe?
Mume wangu kachelewa, alikuwa anafanya homework shule.
Wewe nyamaza tena. Unajua ni aibu gani ambayo tulipata hapa mwanzo hapa? Familia ilinitenga, watu wakanishangaa katika mtaa huu kwa sababu ya kuoa wewe, kwamba umenizidi umri. Lakini hii nilifanya kwa sababu ya kidini. Nimekuwa wewe una mtoto wako huyu. Huyu ndo nimemlea, natoa hela yangu ya matumizi, namsomesha shule, lakini mwisho wa siku anafanya upumbavu. Unadhani mimi nitakaa kimya? Haya, jiulize kwamba leo hii kaja na ugeni hapa. Unafikiri mimi nitaongea nini? Watu watanichukuliaje? Alafu mimi ndo kiongozi katika mtaa huu. Amekuja na mimba hapa, unadhani watakuangalia wewe? Si wataniona kwamba mimi ni baba mpumbavu? Sasa kwa nini unatetea ujinga? Yaani huyu mtoto wa kike aje hapa saa 2 usiku kwamba ametoka shuleni, wewe unakaa unacheka cheka tu. Au kwa sababu sio mwanangu wa kumzaa huyu? Wewe kwa nini utumie akili mke wangu? Kwa nini ufikirii? Haya, unazungumzia masuala ya homework. Hivi unaelewa maana ya homework? Homework si kazi ya nyumbani. Wewe unadhani kwamba homework watu wanafanyia shuleni? Wewe iwe mwanzo na mwisho. Narudi kwako. Hili jambo sitaki lijirudie tena. Wewe si unaona raha kuchelewa shuleni, si unaona raha? Sasa ole wako siku moja uje na ugeni hapa. Nisizungumze unaweka weka kibega bega juu hicho. Wewe endelea kumtetea mwanao afu matunda utayapata. Afu unalia. Unalia. Sitaki nini?
Upumbavu.
Wewe pundaka fadhila mbwa wa Israeli wewe. Ongea na mwanao. Ongea na mwanao.
Sawa mume wangu.
Weka vizuri nani.
Mwanangu, umeona umeniponza sasa. Nashindwa hata jinsi gani ya kukutetea. Umenielewa?
Ndio mama.
Haya, ukilikoroga shauri yako.
Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri.
Ndugu yangu, yaani imefikia hatua ndio tunafanyana hivi. Wewe naongea na wewe ndio tunafanyana hivi.
Sasa yaani kung'olea nyasi.
Sasa kwa nini wakati unaniona ndio usingejitolea kabla sijafika, unafika ndio unaanza kujitolea?
Kujitolea tu, unapokuwa na jirani unabidi na wewe pia ujitolee kwa sababu usijue kesho kwako.
Haya, huu mguu wa kwako. Hela yangu napata sipati?
Ngosha, mimi na wewe tuvumiliane ndugu yangu.
Masele, Masele.
Hebu wewe kwanza samahani. Umemwona Juma?
Ujue.
Kitu gani hicho?
Unajua wewe umenisababisha mimi saizi nalala mzungu wa nne, mke wangu analala huku, mimi nalala huku kwa sababu ya kwako.
Sasa si bora hapo mnawakilisha karata, uone kama tayari mna ndoto ya nani ya hela. Kumbe mmegeukiana.
Yaani mimi naumia, wewe unasema tuna ndoto ya hela. Ulikuja kistaarabu nikakwambia ndugu yangu hii hela mke wangu kakosa, kakopa, kausha damu.
Mwambie sasa michezo ya kufa, kausha damu ndio michezo ya kufa.
Ndiyo, hata mimi nilimwambia kwamba hii michezo ni ya kufa. Ila usiende tena.
Sasa hapa ndugu yangu nimesikia. Mimi naomba nisamehe. Kwanza sikutegemea mimi nilikuwa na matatizo je. Nilikuwa na matatizo katikati. Niacha tu.
Usinichanganye. Unaona huu mguu ni wa kwako.
Wewe kama mguu wangu nipe kabisa au nikupe lako.
Samaanishe kwamba mguu huu nikupe, yani kwamba nilikuwa nakutafuta wewe. Sasa sikiliza, mambo yasiwe mengi. Nakupa wiki hizi. Nakupa wiki mbili.
Ah, niongezee bwana.
Sina nyongeza. Nakupa wiki mbili, nataka hela yangu ipatikane. Mke wangu anadaiwa kausha damu, unanisababisha mimi nalala mzungu wa nne wewe.
Kausha damu vipi ambao mtaka kuoana wakati damu adimu? Kwa nani atakuchangia damu? Alafu mnaenda kukopa kausha damu.
Sasa
Kumbe mke wako naye anadaiwa sababu unashindwa kudai kistaarabu.
Mimi nakudai kistaarabu kwa sababu mimi si ndio nimebeba dhamana ya kwake.
Hapo sawa. Sasa hapo wiki mbili hebu niongezee kidogo ni.
Hamna nyongeza kwenye kumdai mtu. Hakuna nyongeza. Yaani ukishaniona mimi tena nimekutafuta, nimekupata. Yaani serikali lazima inigee chumba. Takufanya kitu kibaya.
Hiyo imekuwa hiyo.
Mikwala?
Sasa hapo unanitisha, si ndio?
Aya, zipite wiki mbili alafu utajua huu mkwala au tupo live.
Sasa mimi nasubiri wiki mbili zikipita hapo mimi nakamata kwa nyuma yake kunakuwa nazifuatilia.
Wewe si ndio bingwa wa ujanja? Mimi ndio komando. Bingwa ngumi. Andazi wewe.
Mimi maandazi. Basi mimi ni chai. Nitakulainisha fala. Pole.
Mangu ya ndani tunaishi wawili, ila tunatunzia na siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu piga mara tatu.
Hey! Mbona ya moto?
Mbona ya moto? Ndio hivyo shogangu.
Wacha we. Ulisema anaitwa nani?
Anaitwa Jaja.
Jaja, siku hizi kuna majaja na majagi shoga hupoi.
Mwenzangu.
Wapi dada mie?
Shoga. Kwanza siku hizi nimeachana na Bakari. Niko na huyo Jaja. Mtoto shombe shombe, hana baya.
Wacha wewe.
Mweupe. Yaani kakolea.
Dada narudi hapo hapo. Sina baya. Wala sitaki kuharibu shoga yangu. Ungemaliza kwanza shule, si unanielewa? Shoga yangu mimi nimesoma nimemaliza. Sasa hivi naendelea na maisha yangu ya mtaani. Nina madanga kibao hapa nilipo shoga yangu. Nikwambia hapa miamala inasoma muda wote. Asikwambie mtu. Juma, na shida na pesa. 50,000. Maliza shule.
Ah, shule baadaye kwanza shoga yangu. Kwanza nataka niende Dubai huko.
Angalia sija kutokea puani wewe.
Kwanza nataka nibebe mimba. Kwanza akinipa mimba. Naanzaje kutoa? Nataka nizae kitoto cha Kiarabu. Shoga yangu nasikia ana kisima cha mafuta huko. Sina uhakika sana. Sijui mafuta.
Mimi sina baya.
Ngoja niendelee kuangalia shoga.
Haya shoga yangu. Muda umeenda.
Poa shoga yangu. Mimi sina baya, ndo kwanza nipo hapa sina jibu.
Kwanza nina kazi shoga yangu. Tutaonana basi.
Kwa safari ya wapi sasa hizi?
Ah, naenda kumfuata huko.
Hey, bwana Mwarabu tena.
Ndio huyo shoga yangu.
Wacha we.
Wewe.
Ah, shoga yangu wewe nenda, mimi ngoja nikapike pike baadaye niende kwa bwana wangu.
Unasikia bwana Jaji?
Una jambo gani sasa ndugu yangu?
Ndio maana nikakuita hapa tukae tuongee vizuri, kwa sababu leo tuko pamoja, tumetulia nyumbani hapa, tukubaliane swala moja. Kuna wakati mimi nataka niingie na mali yangu pale ndani na wewe umelala ndani. Mambo ya kutoana toana nje mimi naona kama sio ustaarabu. Geto tunalala pamoja. Alafu wewe na sometimes una mizigo yako tena mimi nimelala kuniamsha unakuwa unanichanganya. Mimi naona tuende kwamba tupeane hapa ratiba zamu kwa zamu.
Sawa.
Tupeane ratiba yetu shift.
Sawa.
Naanza mimi. Mimi nitakuwa naingia asubuhi mpaka jioni. Wewe unaingia jioni mpaka asubuhi. Kwa sababu mimi nikiingia asubuhi ninakuwa nimetoka baa nimechoka. Kwa hiyo ukiingia jioni mimi narudi zangu kukesha baa. Wewe unaonaje hiyo?
Mimi nimekaa hapa nimefikiria na nimekusikiliza mwanzo mpaka mwisho. Mimi nimeona iko sawa.
Ehe, hapa mimi ndo napokubalia.
Sawa.
Kwa sababu tukiwa tunapeana ratiba nadhani mambo yataenda vizuri. Wewe unalionaje?
Kwa hiyo hapo mimi asubuhi mpaka jioni nifanye mambo yangu nje huko. Ila jioni mpaka asubuhi ni mimi.
Ndio maana yake.
Hakuna shida.
Kwa sababu mimi sina kesha baa. Nikirudi asubuhi inabidi nipumzike, labda narudi na mtoto. Haya, tupinge hapa tusije tukazinguana utaratibu wetu.
Ah, tuweze kuzinguana.
Sawa, naanza mimi.
Ah, mimi namaliza. Basi sawa, mimi muda huu acha niutumie kama ulivyosema.
Fanya hivyo, mimi naenda kupumzika sasa tena nilikuwa nakula vyombo vyangu.
Baadaye nisikukute.
Rangi ya mtume.
Sawa, rangi ya shetani.
ila tunatunziana siri, tunavusha mpaka matajiri.
Baby, punguza raha na kuwa kibonge na nenepa. Mbona kila siku daga mwenzako unanipa mafuta, mwenzenu nimekuwa chibonge. Nimetoka minyama hapa mapozi kama nafukuza mwizi. Niambie mama mtu, yaani wewe hapo usiwe na wasiwasi. Hapa bata wamekula, kuku wamekula. Sasa kinachofuata naenda kukutafutia wewe na wewe ule.
Ishi hapo hapo baba.
Eh?
Ishi hapo hapo. Bata zako kuku zako hazinihusu. Ninachotaka mimi ni pesa yangu. Unajua fika ile pesa mimi nimekopa kwenye vikoba ili kusudi mimi nifanye biashara hapa nyumbani. Sasa kwa nini umechukua ile hela umeenda kumkopesha mtu ambaye humjui?
Jamani, hiyo hela mimi aliachima, aliniambia atarudisha, bahati mbaya akasafiri.
Sasa nisikilize. Nakupa masaa haya
mawili.
Oh, yeah, oh yeah. Tunalita mangwea, sehemu ya kuponea, masista ndo wanapokomea, tuitwa toto wa mtaa, geto limetulea yeah. Mangwea ndani tunaishi wawili, ila tunatunziana siri, tunavusha mpaka matajiri. Mimi na mwanangu, piga mara tatu hodi, usilete fujo utulipi kodi.
Anabariki Baba God, geto lipo Swahilini, ukija Kalilirodi Ilondo geto letu alina kweli, geto letu, oh, geto la Masele, geto letu alina gafasheni wala ubisho, geto letu, oh, ah, geto letu, ilo ndo geto letu, geto.